Wewe kazi, njoo basi kwanza.
Minyama minyama nyama, au sio?
Turushe bongo basi.
Ongea nao kwanza hapo Bongo.
Wewe apenda
Wewe nini
Wanakusikia.
kurushwa.
wewe?
Waambie kwanza, waambie
Mbona
Au hapa ujue
kwanza.
mduazi?
Waambie kwanza.
mimi napenda kurushwa.
Ah, mimi Simba bwana.
Wewe Simba tena?
Eh, Simba.
Ah, sasa Simba tena vipi? Simba mnapigwa kila siku.
Simba
Ah, si tumeshinda juzi wametu nini?
Wamefanyaje?
wamekuonea.
Wame offside ile.
Goli la offside.
Eh.
Ah, si ndio hivyo, amkosi kuna nini cha kuongea? Kwa hiyo shehe tena anageuka. Mbona anatuangusha shehe? Shehe anaona mtoto anageuka bwana.
Si kashaelewa huyo.
Wewe shemeji bwana usipike bifu bwana. Usipige steki bwana.
Hiyo haitakiwi beef.
Pika samaki kwa ndugu yetu.
Samaki, kuku. Nishakwambia usile beef, usile vorosi, sijui nini. Hizo achana nazo. Kula kuku, kula samaki.
Mimi za kupitisha pale. Jamaa kakaa pale.
Alafu utakuja kuniambia cha.
I perform as an artist because I'm a musician.
Oh, okay.
Understand? Yeah.
Wow. Yo, so my man, I'm with one of the artists here, which you can find in South Africa. He's a Zulu man. So you know the way you shining like this, you know your language, your local language, you know it.
Yeah, I know it. I'm a Zulu, bro. I even know like Kasital, you know, all these languages from like the hood.
Wow, that's cool.
Tswana, Sotho, Xhosa, Zulu, Pedi.
Oh, that's cool.
Some I can like understand them, but I can't speak them.
That's cool. Wow. Ndugu yangu inakuwaje? Ile ile.
Kama mambo mpango mzima.
Mambo yanaenda. Naona sana tu, au sio?
Mpango mzima shwari ndugu yangu, mpango mzima vipi?
Au sio? Ah, bwana fresh. Kwema.
Tuonani.
Ah, bwana tangu kipindi cha rasta sijaibuka.
Hujaibuka tena.
Naona tajiri anahesabu mahela tu.
Sawa sawa.
Ngoja niwasalimie wauni hapa.
Kata, hamna kiduku tena.
Kiduku tena, ah, mwanangu nimeamua nikate. But Zulu and Xhosa, where can I get a proper wife? If I'm looking for a wife, yeah.
Yeah, my sister is take my sister.
Ah, that one is too old for me.
Anyway, man.
I want something which is not gonna give me stress. Yeah, sure guys, kama mnavyoona tuko njiani tunaelekea zetu Joburg Gandhi Square. Niko na appointment na mtu na huyo mtu atakuja kunifuata pale. So I think I'm on the right time. Tutakutana naye, kwa hiyo kuwa karibu na mimi tuone inakuwaje. Kama unavyoona niko na mzee wa kazi hapo, mzee Ricky.
Yeah. Yeah.
How is it, man?
Ah, fine.
Ah, you okay?
Yeah.
Poa poa. Ya bana, kama unavyoona tumepata mtu ambaye anatuendesha leo kwenye Bolt ni wa kike, kwa hiyo amegoma kuonekana. Kwa hiyo siwezi kumuonesha kwa heshima, unaona, but it's fine. Wacha tuelekee mjini alafu tuone, tutawaambia kinachoendelea huko. Poa poa. Kwa hiyo nawapeni barabara muone kidogo. Naona tenga la wazee ndo linapaki hilo. Wanapaki wanataka kwanza kuwazingua raia. Tunashukuru tumepita. Ya, kwa hiyo tukifika Joburg nitawacheki. Hali ya hewa kidogo ina mawingu mawingu, a little bit cloudy, lakini pia kuna joto. Kwa hiyo yeah, salute. Ya bwana, kama unavyoona tushatua zetu Gandhi Square. Tuko na mzee Ricky hapa. Fundi wa mafundi yani huyu jamaa. Bwana, hebu waambie profession yako ni nini vile?
Ah, okay. Profession yangu bwana, mimi hapa ni pool attendant.
Pool attendant.
Ya, nacheza na maji nini fresh.
Au sio? Shika sasa, endelea, jielezee hapo vizuri, wanakuangalia. Waambie unacheza na maji.
Ya, nacheza na maji. Ya, ile mnaonaga maji ya blue bwana, yale maji wauni kama sisi ndo tunaruka nayo namna gani vipi, si wajua? Ya, hivyo yani.
Kwa hiyo yote ambaye anataka kusafisha pool, unajua madawa yote yale na kila kitu.
Ya, madawa yote nini uhakika.
Ah?
Ya,
Kwa hiyo yani hicho ndo kipande chako yani.
hicho ndo kipande changu bwana, naruka ruka nacho yani.
Ah, okay.
Ya, kwa hiyo mimi naweza nikaenda mahali nikayaona tu maji nikajua haya hapa yana ukosefu wa dawa fulani fulani. Ya, nikacheza nayo yakawa bulbul.
Bulbul, au sio?
Ya.
Bwana Mtu wa Simba huyu anasema maji anaweza akayatreat maji, umeona yalokuwa kwenye pool. Tunapozungumzia pool, sio pool table jamani, ni pool la mapool ya kuogelea, ma swimming pool, au sio? Huyu bana niko naye mtaalam kabisa na yuko hapa South Africa. Kwa hiyo yoyote ambaye yuko interested au anajua connection au ana channel za kuweza kutuunganisha, au sio bwana, au kumuunganisha ndugu yetu hapa, basi namba za simu hizo hapo, naweka namba zake, mtaweza kuwasiliana naye, au sio bwana, ili mambo mengine yaende yawe bulbul ya kama mnavyoona yani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo salute sana, tuko maeneo ya Gandhi hapa tunafanya mambo yetu. Kwa hiyo nitawacheki bwana, hapa tuko Gandhi Square kama mnavyoona, ni siku ya Jumapili, umeona eh? Kumepoa, hamna mabasi leo. Leo ni siku ya kuchill tu. Ya bwana, kama unavyoona nimetoka zangu benki hapa, umeona Gandhi Square, na ingia, kuna mtu nataka nikamuone hapa ya, kama unavyoona hii mitaa ya Gandhi Square. Kutana na mnyamwezi wangu hapa Juu Wave.
Yeah, what's up?
What's up, dog?
I'm good.
How's it, man? I see today you put what is this thing, man?
No, I'm just okay. Yeah. In the Zulu.
Yeah.
Umqhele.
Mkleri.
Umqhele. Yeah.
Hey, man. Yeah, this one is one of my colleagues.
Umqhele.
We used to work in one office back then, I'll see you. So, G-Wave, introduce yourself now.
Yeah, what's up?
What are you doing, man? I see you're grown now. You're a mafia, eh? Hey, my man.
Not like currently, bro. I'm just like pushing my own thing, check. Like my hustle, like pushing myself as an artist and stuff. Trying to find gigs and perform like to audiences and stuff.
All right. So you're looking for gigs like you are a presenter, or you're looking for gigs like how?
Like to perform as an artist because I'm a musician.
Oh, okay.
Understand? Yeah.
Wow. Yo. So my man, I'm with one of the artists here, which you can find in South Africa. He's a Zulu man. So you know the way you shining like this, you know your language, your local language, you know it.
Yeah, I know it. I'm a Zulu, bro. I even know like Kasital, you know, all these languages from like the hood.
Wow, that's very,
Tswana, Sotho, Xhosa, Zulu, Pedi.
oh, that's cool, man. That's cool.
Some I can like understand them, but I can't speak them.
Wow.
Yeah.
Yo, my man, that's cool, man. I'm just happy for you, man. I'm happy to see you. You're still pushing. How is life in general now?
Hey, bro, I don't wanna lie though. I won't say like something like it's okay or something. We're just trying, bro. Until like we be like fine. We're still chasing it. We ain't stopping. We're still chasing it. We need to get that back, you understand?
Yeah.
Yeah. I won't lie, I won't say much about it. Just like try, keep pushing, don't give up and stuff.
Trying. But it's going to happen. Something is going to happen this year, before the turn of this year to 2026.
Yeah. Yeah.
I know something big is coming. So I really appreciate, my man, to see you.
Yeah.
I'm very happy. I'm very excited. I know we're going to do a lot of things. You give me your number so that we can communicate. Now you said you're in Carltonville.
Yeah, I'm in Carltonville right now.
Last time we met, hey, my man, we met in different occasions, man.
A lot, because I was busy, because I used to be like that nigga. So when I'm in Joes, like all over, be like in the streets, understand?
Yeah.
Try to knock on the doors and check what's happening. And check, so yeah.
Yeah, sure, man. So you can give them your Facebook or your social media handouts so that people they can check on you and see what is this dude doing.
Okay, like you will get me like on Facebook, I'm G Wavy, like G Wavy, G Wavy. Yeah, it's me. But I'm G I understand. Yeah.
Yeah.
Also on IG, G Wavy. So I don't know, you want me to tell my contacts, like, and tell them.
Yeah, even if they want your numbers, you know.
Okay, my numbers, guys. If you wanna like say a lot about me, what am I doing? Like, my numbers, they say is 073-500-1749. That's for WhatsApp. 073-500-1749. And for calls, 076-3821426. 076-3821426. So yeah, it's for calls.
Yeah.
So yeah, I'm G-Wavy, guys. But I'm G, yeah.
G Wave. Yeah, man, I'm with G Wave, as you can see. Yeah, we're just going to have a small chat then, which is private. I'll see you guys later soon. Sharp.
All right.
Hapo. Yeah, niko na ndugu yangu hapa.
Kama hivyo mnaona hapa watu pizza zinatoka tu hapa. Noma sana. Tumekuja mjini kupiga piga misele, tutaka tutafute sehemu tule.
Au kule kwa ule mzee wa ugali na makuku ni mbali.
Kwa mzee ugali makuku, mzee wa kazi. Kule si mjini, kule si nani mtaani kule kabisa. Umeyapenda yale?
Kwa unyama hapa tukipiga zetu ni mpaka hiyo tunarudi geto usiku. Mpaka hata kesho. Hivi jana nilipopiga pale ndo hadi leo.
Au kusikia tena muziki? Kweli eh?
Hatari.
Twende tutapata sehemu nyingine.
Kana misibangu
Twende kwenye soko la nani kule. Soko la wachawi au soko la wanaouza uchawi yani.
Wachawi. Wanazo uchawi.
Ngoja nikupeleke soko la uchawi hilo nikakuuze pale kidogo. Au sio?
Sema na mimi na soka langu ili kila siku. Kesho watachoka.
Sasa si umeingia fresh, ukiwa fresh yani ni vitu vya kawaida hivyo.
Okay. Fresh.
Ukiwa mgeni ni vitu vya kawaida, wala hata usipanic. Wala hata usipanic kwa sababu ndo maisha yetu.
Kuna watu wana comment, "Wewe jamaa vipi habari hivyo?"
Wewe
Au jamaa alikuja na nguo moja tu.
usi nani, sio mtu wa kumind raia wanasema nini, utakuwa ufanye mambo yako. Kaburu hapa. Kila mtu anajijua yeye mwenyewe anavyoishi yani. Ushaona? Kila mtu anajijua yeye mwenyewe anavyoishi. Sure gent. Awa. Kama unavyoona maduka ya kaburu hayo. Huku ni one way, gari zinatoka huku yani. Leo Jumapili ndo maana unaona kumepoa yani.
Kumepoa.
Kumepoa lakini kumechangamka, ni watu wako nyumbani leo. Wako kwenye mood ya ki weekend weekend ya. Wengine wako kanisani, wengine ndo wanaenda, wengine ndo wanatoka. Yaani maisha ya kufurahi. Kama mnavyoona wengine wanapanda, wengine wanashuka, wengine wanaongea na simu, wengine wanapiga wanaulizia ya time. Yaani noma mzee wa kazi. Hizo flat hizo za kukaa hizi wanapangisha hapo.
Huko sijali, huko mjini huko.
Umechangamka.
Hii imechangamka.
Sio gari zinakaribiana, yani tofauti labda kama 70,000 hivi, lakini sasa hawa hamna kuchelewesha hela ya kodi hapa. Kuna vyumba mpaka vya 1000, vyumba mpaka vya 700, umeelewa? Kuna vyumba vya 2000, kuna vyumba vya 3000. Ni wewe mwenyewe kulingana na kipato chako. Kwa hiyo kama mijengo kama hii hapa, vyumba vyao vina range labda 3500. Ushaelewa vizuri? Ukichukua chini ya 3500 inakuwa ni single bedroom. Yaani huku unaweza ukalipia single bedroom. Ikiwa single bedroom inakuwa ni chumba, sebule, yani kicottage. Umeshaelewa vizuri? Inakuwa ni kanyumba ambacho chumba, sebule, choo, jiko, mnajitegemea. Ndio inaenda 3000, ndio kama 500,000 hiyo. Kibongo bongo yani. Kwa hiyo tofauti ndio inakuwa iko hivyo, lakini sio kwamba labda ni kitu ambacho mtu atashindwa au kinashindikana. Hapana. Bana, hii tunaenda maeneo ya Faraday. Tunaenda sehemu ambayo wanasema ni market au ni soko. Soko, wazao wengi wanakuwa hapo, wanafanya huduma zao. Umeona kama hilo duka hapo hilo, fashion designers. Pale wanauza nguo. Hapa wanauza machuma chuma, vitu, maplastiki, unaona. Hapa makopa kopa kama unavyoona hayo, wanakusanya na kuuza. Mwamba kama hivyo na toroli lake.
Huko mjini.
Yani atuletea fujo. Umeona? Na hili jengo la njano hili ni studio, yani ni kama sehemu accommodation ya wanafunzi.
Wanafunzi wengi wanakaa hapa.
Hostel.
Hostel. Kibongo bongo mnaita hostel. Lakini huku tunaita student accommodation. Yaani kwa hiyo kama mnavyojionea maduka mengi leo Jumapili hayajafunguliwa. Hapa naona sijui kuna issue ya maji. Naona kuna gari la maji pale na ile lingine hili. Umeona? Nice, tuvuke hapa. Naona kuna shida ya maji. Hapa tunaenda kwenye stendi moja kati ya stendi kubwa ambazo zipo hapa Afrika Kusini, inaitwa stendi ya Faraday. Kuna wabongo hapa, kuna makabila mbalimbali na warembo kama mnavyoona hao. Umeona? Warembo leo Jumapili wanakuja kutembea tembea Johannesburg. Kama mnavyoona shehe huyu anakuja na yeye. Kwa hiyo shehe tena anageuka, mbona anatuangusha shehe? Shehe anaona mtoto anageuka bwana. Wakati kashamwangalia mbele.
Unataka nani?
Hili bwana soko huku kuna matunda wanauza hapa tofauti tofauti. Umeona? Lakini pia kuna misosi. Ndio nataka nijaribu kuangalia hapa tutapata misosi. Umeona? Huku ndo duka, huku ndo sasa wanauza uchawi kule mbele. Huko mbele huko kule ndo wanauza soko la nani kule. Wanauza uchawi kule wa kila aina.
Chao, yaani nataka kumloga mtu.
Wanauza uchawi na kila kitu. Bana maskani sijatembea tangu mwanangu Rasta amepoteza. Mwanangu Rasta tangu amefariki bwana sijaja kabisa huko. Na sisi tutaenda kula pale. Tutaenda kula pale. Kwa hiyo kama mnavyoona wadau, ndugu yangu inakuwaje? Ile ile mambo yanaenda.
Kama mambo mpango mzima.
Naona sana tu, au sio?
Mpango mzima. Shwari ndugu yangu, mpango mzima vipi?
Au sio? Ah bwana fresh. Kwema.
Hatuonani.
Ah bwana tangu kipindi cha Rasta sijaibuka.
Hujaibuka tena.
Naona tajiri anahesabu mahela tu.
Sawa sawa,
Ngoja niwasalimie wauni hapa.
Kata, hamna kidumu tena.
Kiduku tena, ah mwanangu nimeamua nikate mwanangu, ma infection yamekuwa mengi kwenye kichwa.
Inakuwa tatizo nini?
Niambie ile ile. Si hapa nilienda kunyoa ikaniletea shida, vidude vikaanza kuvimba vimba tena.
Jimmy. Please bwana, mimi mambo ya zinachanganya.
Zinatesa kweli yani. Noma yani
Kuna mwingine hapa mzungu mwanangu hapa noma, utamuonea huruma.
mimi napiga piga sindano sasa hivi kidogo at least zinapungua.
Inapungua eh. Maana wanasema sometimes nyama nyama nini.
Sindano moja 1500. Ah, sio nyama bwana. Hii tu ni infection tu, akiamua kukujia na kujia tu.
Maanake mzulu mmoja ananiambia labda nyama ya kichwa.
Nyama nyingi.
Nyama nyingi eh?
Nyama nyama eh. Mimi ndio ninavyojua
Kwa hiyo nimekula nyama nyingi.
South Afrika nyama zao.
nyama nyingi. Yaani wewe ukipenda nyama yani ndio inakuwa hiyo hapo.
Ah.
Nyama nyingi. Yaani wewe nyama hutaki kula pisi.
Sio wewe. Sio wewe.
Wajua nyama, mtu mwingine anakula nyama ile kweli kweli, akila nyama.
Umeona pale? Pale. Wapo hivi.
Kumbe ukila pisi moja, pisi mbili
Wapo hivi.
wanasema nyama.
Wanapata hizi infection.
Kama hivi. Lipo
Ah.
Wanasema nyama.
bonge moja pale.
Noma.
Noma hiyo.
Acha huyo sasa, kuna yule mzuri wa kule chini.
Noma.
Yaani kichwa chake mwenyewe utamuonea huruma.
Mpaka hapo.
Ah.
Hizi nyama hizi za South Africa
Wanasema nyama. Nyama nyingi.
Ah.
Yaani ukila
wanazikulisha sana fast fast.
Madawa.
nyama nyingi.
Mada.
Du kweli.
Sasa utakiwa
Maana huyo dokta mwenyewe mzungu kaniambia hizi zinachukua muda kweli, hizi kupona yani inabidi kanipa sindano 6, sindano kila mwezi nipige sindano moja.
Yeah. Hebu tuone. Yeah.
Unaona nyama hiyo.
Kama yule.
Nyama eh?
Hizo nyama.
Vile vile.
Ndio hivyo hivyo.
Ah, yani noma.
Wote.
Sasa hapa ilikuwa ndio inataka kuzidi, lakini yule hapo nipiga piga sindano hakuna dawa napaka hivi kidogo at least yani.
Yeah, ndio hivyo hivyo. Wazulu wenyewe hawana.
Wao wanafurahi tu, wanaona poa.
Hizo nyama wenyewe wanadai.
Hata sio matatizo.
Sio nyama.
Eh.
Yaani hapo wenyewe ukila, yani ukila mboga za
Nyama.
Wapi matatizo?
chakula cha kawaida.
Eh.
Yaani kama usipokula nyama, hiyo yote inaondoka.
Inaondoka.
Ah.
Vegetable, sijui nini nini mambo yao.
Wewe wewe na Wazulu.
Nyama hiyo.
Hiyo nyama.
Wengi nawajua.
Alafu katika nyama yani siku zote ni afadhali kuku kuliko beef.
Wakija kunyoa wanafanya nini?
Nyama siku zote kuku ndo ana afadhali kuliko beef.
Hana habari.
Njoo. Kama ukipenda beef, borosi sijui nini.
Hiyo haina sababu. Yeah. Haina sababu.
Eh bana, nyama usile sana sasa na wewe utakuja kupata nani mazagazaga, shauri yako.
Twende nikakuonyesha pale tupite pale.
Kinoma noma yani.
Hapo kweli.
Ananyanyua yani, ananyanyua shingo yani.
Akija kunyoa eh?
Yeah, boss.
Wala ng'ombe tamu.
Noma sana.
Yeah.
Hamna noma bwana.
Tupite pale. Wewe ndogo.
Ah, hizo nyama.
Ah.
Ah, ndo.
Kula kuku.
Kakaa pale kwenye kiti pale.
Wenyewe wanakuambia yani katika mboga yani kitu cha kwanza yani samaki ndio kitu ambacho kinachotakiwa duniani.
Namba moja yani samaki huwezi
Ana madini yule.
Ah, hiyo haina noma.
Yule ana madini yule.
Hapo wewe kukunda.
Yaani samaki ndio kitu cha kwanza. Cha pili ni kuku
Ukienda kunyoa
Kuku.
kwa ajili ya kutia ndonga.
anakuambia tu wewe katakata.
Wenyewe
Hapa
Kuku anatia ndonga.
wanasema mimi sijasoma wewe.
Yala kesi
Alafu cha tatu ni bifu kwa ajili ya kutia
Hapo nunua dawa gani hiyo?
Shabu.
makudinda.
Dawa gani?
Ah, sasa nakwambia
Nunua dawa gani?
Dawa gani?
wewe mchafu. Kitu cha kwanza
Sijui.
Ile ya njano.
samaki tu. Samaki ana madini kwenye mwili.
Ehe.
Yaani anakutia,
Unajua ya njano?
Sijui.
yaani kuna vitu fulani ukila samaki yani lazima yani anakutia vitu fulani.
Kali kweli kweli. Jamaa imepungua, imetoka.
Kuku kwa ajili ya
Kwa ajili ya hiyo dawa hiyo ya njano hiyo.
Ya njano ya Nigeria.
ndonga, yani akili, kurudisha akili.
Sasa unakumbuka mwanangu lile duku langu nikilipiga lile mwanangu yani full shango yani.
Bifu kwa ajili ya makudinda.
Yaani nini kuku kwa ajili ya kutia akili.
Kwa akutia akili yani.
Samaki madini.
Madini. Bifu makudinda. Kwa hiyo ndo bifu ndo kitu
Makodinda, unajaza misuli nini? Unakuwa
Ndio maana bei kali.
cha kwanza ya kufanya watu wewe unone.
Bifu bei kali.
Bifu lazima unone babu.
Bei kali.
Sema samaki lazima madini, yani mwili yani unakuwa yani tofauti yani umeona.
madini oya oya. Da.
Sema kuku kidogo anakurudisha rudisha.
Huyo jamaa kajitahidi sana huyu.
Bifu wala tia makudini.
Akienda saluni wanamkatakata.
Nyama nani kazikazi hiyo.
Wanamkatakata.
Ona?
Hiyo hiyo wanamkata hiyo nyama tena.
Yaani jitahidi sana kazikazi hapo.
Wanakatakata. Ile kwenda nini?
Nyama kama bifu, sijui kama ulikuwa unakula nguruwe, sijui nini,
Sio nyama.
Mimi sili nguruwe.
hivyo vitu achana navyo.
Mnunua kuna kidude
Vorosi sijui nini achana nalo. Wewe kula kuku uone kama haitorudi.
kinaitwaje sijui cha njano.
Kula kuku, samaki.
Samaki.
Kuku, samaki. Yote inapungua. Na utakuja kuniambia siku moja.
Yeye mwenyewe imetoka yote.
Mabifu bifu niachane nayo.
Shule mimi sijaenda, sema kuna vitu navijua. Shule mimi sikwenda.
Kazi imetoka yote sasa hivi imebaki alama.
Hiyo nyama.
Yule jamaa kuja na dawa yake.
Hiyo bifu.
Mimi nikajua jamaa kwenye kukata nywele kwa sababu imeanza kama vipele.
Hiyo Hiyo bifu.
Bifu.
Unapenda sana bifu, steki steki, sijui
Mibifu.
Steak.
unapenda ile.
Si unajua shemeji yenu tena full kukaanga kaanga nini?
Basi ndo akaanga kange yake, wewe kula samaki, kula kuku. Hiyo yote tunaondoka hiyo.
Eh bwana, mwambieni bwana shemeji yenu anawasikia.
Wa South Africa.
Nakwambia.
Mwambieni shemeji yenu anawasikia.
Wewe shemeji bwana usipike bifu bwana.
Sikashaelewa huyo.
Usipike steak bwana.
Hiyo haitakiwi bifu.
Pika samaki kwa ndugu yetu.
Samaki, kuku.
Vidude viondoke bwana hivi nipige
Vile
Vinaondoka
mikato yangu
viondoka.
kweli.
ile.
Vinaondoka.
Kweli mwanangu.
Usile hivyo vitu, nishakwambia usile bifu, usile vorosi, sijui nini.
Viondoka.
Hizo achana nazo. Kula kuku, kula samaki.
Mimi za kupitisha pale. Jamaa kakaa pale.
Alafu utakuja kuniambia cha.
Ukimwangalia nyuma
Hiyo lazima oya. Acha yule, kuna yule mzuri yule wa kule chini, acha bigi, kuna yule mzuri wa kule chini bwana, yule msha.
bigi lile. Yule kibao kule vingi sasa.
Yule sasa imezidi.
Eh bwana.
Wewe noma, yaani wewe unamwonea huruma.
Mpaka shingo imekuwa nzito yani.
Nyama.
Hapa imetoka hapa
Ona bifu hizi.
Na
Sio nzuri.
na hapa.
aachi nyama huyo jamaa. Anaacha vipi?
Sasa bigi kajitahidi hapa bigi yule.
Mimi kuna mzaa mmoja alishaniona nakula nani nakula uputu na nyama ya kichwa, kwa mama akaniambia, wewe vipi ukiangalia, ananiambia umsosi mimi naukubali kweli.
Bigi imemtoa kama wewe hapa. Sasa hivi kumekuwa upeupe. Kanunua nini?
Akaniambia umsosi huo ndio naukubali, lakini sema da huo
Kuna mtu mmoja anauza shilingi 20.
Inaitwaje?
mwenzako umeniona mimi, niangalie huko.
Ngoma jamaa muuze pale ndo ananyoa.
Mbona hii ndio inanichanganya.
Yule ndo anamnyoa yule.
Bifu sile nyingi, bifu nakula tu kidogo, sema so uone kwamba ndio bifu basi unakula kama ile
Muuze dawa inaitwaje lakini mnyoe. Sometimes anamuingia. Sometimes anamuingia.
Ile dawa.
namna gani. Ona wewe kila samaki
Bigi.
Anafanyaje?
akila nani? Kachiki.
Bonge la mtu
Mimi nakwambia naondoka wewe. Naondoka wewe.
Vidude akinyolewa anafanyaje vidude mwingie?
Maana wewe ushamzoea ananywa kiduku, si unajua bwana.
analia.
Sasa naona mbona kiduku tena
Kiduku
Oya kali hiyo.
narudi.
kimepotea rafiki yangu eti sasa hivi napiga eti dongo eti.
Wa Nigeria anauza.
Hauta kasema mimi nakwambia ukweli, kula samaki, kula kuku.
Wa Nigeria. Ndio samaki.
Huyu hapa anauza kuku. Maana njia hii tumekuja kwa ajili ya kula kwanza. Maana tunatafuta makulaji yani.
Makulaji labda huko nani.
Pale
Sehemu ambayo wanauza basi tule kuku au ndo tutafute samaki.
putu.
Wapi?
Uputu tena mzuri uputu.
Aendelee tena kuingiza vidonda vingine.
Uputu number one.
Eh bana, ngoja tule tunarudi.
Mwite hapa, mwite hapa.
Hamna noma.
Jomba, how's it? You're right. Yeah, my man, I just want to look for medication for this one.
Remember that big one? You come to cut here.
You guys are the one who are cutting.
Hey.
What? How can I treat this?
Try that one there.
Yeah.
Mkizi.
Mkizi.
You know, yeah, that powder.
About this thing.
Hey, help
The one which I will cry. Yeah. Ngoja tuchukue nani msosi hapa tunakuja basi.
Hamna noma.
Eh bana, niko round.
Wewe kaskazi, njoo basi kwanza.
Menyama menyama nyama au sio?
Uza plastiki.
Turushe bongo sasa.
Eh, ongea nao kwanza hapo Bongo.
Hebu apenda
Wewe nini
Wanakusikia.
kurushwa.
wewe?
Waambie kwanza, waambie
Ngoma
Au hapa ujue
kwanza.
mduanzi.
tunapenda kurushwa.
Waambie kwanza.
Ah, mi Simba bwana.
Wewe Simba tena? Ah, sasa Simba tena vipi?
Simba.
Simba mnapigwa kila siku.
Simba
Ah, si tumeshinda juzi wametu nini?
Wamefanyaje?
wamekuonea.
Wame offside ile.
Goli la offside? Ah, si ndio hivyo, amkosi kuna nini cha kuongea?
Ah, wametu offside.
Unataka kusema Pacome alizidi au si?
Kazidi offside Pacome.
Ah, angalia baharia huyo. Simba mwenzio huyu huku sasa. Eh bana, tunakuja.
Oh.
Eh bana, kama mnavyoona bwana, au sio? Nimetoka kwa washikaji hapa, mabrother hapa. Au sio bwana? Sometimes unajua bwana, maomboi tunapiga piga nao story na mambo mengine yanaendelea. Nataka tupite tuangalie, ngoja nikupitishe kidogo kwenye hili soko hapa, alafu tutokee kwa pale. Sijui watatushtukia. Wakitushtukia ndugu yangu hapa tunapigwa za kichwa.
Ah, shangaa kesho tunaamka tumelala chini ya mti.
Watatumind. Hapa tukipita hivi kizembezembe.
Oh.
Kuna dada pale mbele nataka tumpitie, lakini nataka tupite kwa huku. Uone makorokoro wanayoyauza. Usiogope, kaza kaza roho babu. Kama hivyo tunaweza tukarudi hapa. Asi mpaka wajue sasa. Na mimi sinaenda mdogo mdogo. Kama mnavyoona bwana, ni mwendo wa kukaza roho. Tuangalie kama pale tutapata. Yule demu. Naona leo hawapo wengi. Leo hawapo wengi, lakini wana vitu tofauti tofauti. Sure, gent. Good, good. Yeah, I just want pap. You have pap?
Yeah, I'm still making
Still making. How long will it take?
Waiting the whole time, maybe it's going to be 45 minutes.
45 minutes. Okay. Okay, we're just chilling there. We come back after. Bana, leo nampitisha ndugu yangu kwenye soko hili. Pale wanasema ugali huo unachukua dakika 45. Na mimi nataka nikulishe ile kitu raw. Kwa hiyo hapo kitaka gari za kwenda pale, unakumbuka jana tuko Rosettenville pale.
Eh.
Hizi hapa ndo gari za Rosettenville.
Ah, Rosenten.
Unapanda hapa gari za Rosettenville zinaenda zako, zinakudondosha Rosettenville.
Ah.
Pale tulienda kula kuku pale jana, ndo hapa unapanda gari za hapa. Kwa hiyo ndo market, lakini leo Jumapili. Kwa hiyo pamepoa fulani yani. Kwa hiyo pale Rosettenville na Turffontein pale unapata gari. Kwa hiyo sasa kama hapo hamna, tupite hapa hivi. Twende tuka shosho. Good, good. Hello. Sisi, you've got pap? You finish? All right, sure. We are covering something. Amechungulia tu.
Pap ndo gani?
Pap ndo ugali baba.
Pap.
Ukisikia pap ndo ugali yani.
Ah.
Ndo hivyo vitu vya culture. Sema leo kama unavyoona pale watu wengi hawajafungua leo, wengi wako nyumbani. Ni weekend, kwa hiyo hatujapata muda mzuri wa kuweza kuangalia vitu, kukagua, kuuliza.
Ningempata mkubwa wa soko ningepiga naye content vizuri. Ni jamaa yangu, ofisi yake iko hapa, iko nyuma hapa. Umeona? Lakini saa hayupo. Basi tuangalie hapa. Kama washikaji wanavyokuambia pale. Nyama za kichwa sijui. Shosho gents. Hello. Yeah, we want pap. Do you guys have pap? Yeah, pap and chicken. Can get?
Chicken stew.
Yeah, chicken stew is fine. You have it?
But our pap is yellow.
Yellow pap.
It's a yellow pap.
It's for Sundowners. Okay, the chief.
But it's not strong yellow, it's light yellow for decoration.
Oh, you guys are decorating it.
Because some of you, you don't like a yellow pap, you want white, white, white. But the taste is the same.
Okay. So the yellow thing is just to put the flavor, or it's
No, it's just for, it's like, you know turmeric?
we are going to be alive. We are going to be alive.
Yeah, you know turmeric powder.
Oh, so, yeah, I've heard about it.
The one that we use to dye our rice. It's the same thing.
Okay. All right, it's fine.
Yeah, it's a food color for rice and for pap.
Hip up. All right.
Yeah.
So how long will it take?
No. The food is ready.
No. All right. It goes for how much? We are eating food.
The chicken is 40 rand.
Okay.
It's gonna be 80. It comes with 2 salads.
80. 2 salads.
Yes.
What if you do something for one salad?
You want one salad?
Yeah.
No, salad are for free.
Oh.
Yeah.
So it will be less than 80.
It's gonna be 80 rand for 2 plates.
80 randas for two. No. We want to use one plate. You just add more pap.
No, we can't.
Now the problem, I don't know how big is your food, because maybe we can order two, then we are not going, we are going to leave food.
It's gonna Mkombisi.
And my culture is not good to leave food.
Mkombisi, this is our size of the pap.
Size of the pap.
Yeah, then you're gonna add a meat.
The meat. All right, make two. It's fine. Baharia bora tule mbili hapo za kibabe. So we can sit here, ne? Bana, kama mnavyoona hapa tunakuja kwenye kupiga local dish hapa moja. And the origin of this kind of food is Zulu, Xhosa, Tonga. Huh? Si Zulu, ne?
The same.
Oh, the same.
Yeah.
Okay, no problem. But Zulu and Xhosa, where can I get a proper wife?
Ha. You want a wife?
If I'm looking for a wife, yeah.
Yeah, my sister is Zulu. Take my sister here.
Ah, that one is too old for me.
Anyway, man.
Huh? I want something which is not gonna give me stress, which does not know any many things.
Yeah. You mean you don't have a wife?
Yeah.
I my brother is
And also my viewers, maybe they are looking for South African girls. So maybe they will drop here.
Hey. Put a boat I have.
Yeah, kama mnavyoona bwana, tumekuja hapa na wazingua zingua kidogo. Niko na ndugu yangu hapa. So we want to try a local dish, South African one. It's based on Zulu and Xhosa. Also, all of them, it's the same tradition they are using to fix this kind of food. So I will tell you the taste and everything. So just keep on watching. Big up for all my viewers, my followers, people who are commenting left, right, and center. Yeah, just enjoying. We're in Faraday here, place where people they get buses to go to southern of Johannesburg. So kama unataka kwenda Johannesburg South, hapa ndo sehemu ambayo unastahili au inatakikana uje kupanda basi ukiwa Johannesburg unaelekea Johannesburg South. Faraday ndo sehemu ambayo utaweza kupata hizo basi kama unaelekea kusini mwa Johannesburg. Kwa hiyo nakuendeshea kipindi hichi naitwa Mzona Classic, wengine wananiita Kazi Kazi. Leo tunapiga misosi hapa, niko na ndugu yangu Eric Cantona aka Mtumbadi, mzee wa Simba,
Ya umeujua.
pool mechanism, mzee wa kutengeneza mapool na kila kitu. Umeona bwana, ya kijana ambaye kwa kweli hana papara, yani vitu vyake anavifanya kwa hatua. Kwa hiyo na imani kuna mambo mengi mazuri ambayo tutayaona kutoka kwa bwana Eric. Unaonaje mazingira so far?
Mazingira kusema cha kweli ni mazuri, yanavutia, afu pia yani mazingira yako fresh, imejengeka kila mahali, mitaa yenyewe ya uswahilini ndo kama vile jana tulionyesha mageti yana kamera nini, huko ni uswahilini. Yani kupo fresh, watu wanaishi kwa taratibu yani.
Au sio? Watu wanajielewa.
Watu wanajielewa yani.
Nakubali.
Hivyo.
Nakubali sana yani. Naona hapo umekaa katikati ya jua, jua linakupasua huku unaonekana huku huonekani. Yaani noma.
Ya hapo unyama.
Hapo nakuona, naona na mabriji kule. Lakini acha nikuone kwa hapa. Okay.
Ya.
Kwa hiyo bwana umeona ndugu zetu pale ma big brother wametulia zao, wanafanya mambo yao.
Ya, sure.
Yaani fresh, yani hamna utata, mtu wanakula chupa zao pale mdogo mdogo vitu vinashuka.
Hamna fujo ya. Ya kweli.
Ya, kwa hiyo salute sana bwana.
Sawa sawa.
Ya, nikirudi kwangu huku bwana, kama hivyo tunasubiria ugali, anasema ugali wenyewe ni wa njano. Sasa sijui unjano huo unatoka wapi? Eh? Unjano wa Yanga au unjano wa au unjano gani yani? Maana ndugu yangu inabidi nikulishe ugali wa njano kwa sababu wewe ni Simba damdamu yani.
Unjano.
Kwa hiyo leo unakula ugali wa njano
Mi pia si Man U, unajua navaa jezi za njano.
kweli?
Haina shida. Nipo kimataifa zaidi. Ya, hamna, nipo kimataifa hapo.
Unajitetea au sio? Du.
Ya, lazima tupige njano njano kwanza za kimataifa, ila nikifika nyumbani kule ndo sitaki kuelewa. Unahamia kwenye rangi yako kama kawaida.
Unakula ugali mwekundu.
Mwekundu tunatafuta.
Du. Ta. Na mimi ugali mwekundu sili yani. Kileta tu ugali mwekundu na ukataa.
Au sio? Sawa sawa.
Ya bana, ndio hivyo tumeingia hapo. Basi msiache kulike, msiache kucomment na msiache kusubscribe. Tunasubiria ndonga ifike mezani tuendelee. So it's 1 1 each, na? Ish. 40 40. All right. Bana, kama mnavyoona mzigo umefika huo na ndo tunalipa hapo. All right. Bana, karibu mzee wa kazi.
Asante.
Ni ugali wa njano, ugali wa Yanga huo. Si una kijiko mzee wa kazi?
Unapiga na kijiko?
Kama unataka kunawa waambie tu watakunani pale.
Ni kweli
He wants to wash, wash, yeah. Kama mnavyoona, umeona bwana, mazingira ndo hayo. Mzigo ndo huo hapa, au sio bwana? Kama hii hapa ni 40 rand. Wameweka vitu vyote hapo, kuna kuku, kuna beetroots, umeona. Ugali wao kama una njano njano anasema sijui wameweka flavor gani. Umeona kitu 40 hichi. Na kuna there's no water, is coming from a different area. Yeah, to just if you have a dropping one is much better. Baharia amepewa kitambaa na shangaa pale jamani. Hapa unaoshia kitambaa mzee wa kazi yani kitambaa kina kazi kubwa. Ya bwana, kama mnavyoona.
nilikuwa nafuta mikono ndo nyingi.
Hiyo utatumia lakini mimi bwana kwa sababu ya uzoefu. Haya poa. Weka tu chini au weka hata hapa juu. Weka hapa juu hapa. Weka juu hapa. Juu ya meza weka hapa pembeni. Ya. Bana, kama mnavyoona change hiyo imerudi 20, nimetoa 100.
Ndio nitulize begi lilikuwa
Kwa hiyo plate ziko mbili ndo tunazifanyia hapa.
maombi. Mwenyezi Mungu
Baharia anafanya maombi hiyo, baharia nakubali. Kama mnavyoona bwana, ni kinakwenda. Ya.
nini?
Hiyo nani mboga mboga hiyo.
Gonga baria hapo shauri yako. Baridi ishaanza kupiga, chakula kishaanza kupata baridi. Tumetoka kwenye kimgahawa hicho hapo. Tumekula ugali lakini hatujafurahi sana. Umeona, hatujafurahi sana kwa sababu ulikuwa light yani. Mpaka ndugu yangu amekumbuka kuna kuku fulani tulienda kuzila sehemu. Ilikuwa ni noma, ni hatari sana.
Hatari sana. Hatari na nusu.
Hatari na nusu, afu bei ilikuwa nzuri tu. Maana ya Rosettenville. Kwa hiyo chakula sio kizuri sana na pia hawajaweka msosi wa kutushibisha kutokana na tulicholipa. Sababu Rosettenville tulilipa 30 na ikawa tulilipa 30, tulilipa 50 na tukala vizuri. Lakini tulivyokuja hapa tumelipa 80 na hatujashiba.
Kula kidogo.
Kwa hiyo mimi napiga rate kwa kule Rosettenville pako poa zaidi. Yeah.
Angalia. Angalia mboga.
Alafu kule mtaani.
Shika kwa hesabu hela.
Ah, kiwa dawa. Yeah. Hello.
Making a video.
Yeah, I'm a content creator, so I believe one day I will travel the world with my small camera like this.
Merge onto Albertina Sisulu Road, Market Street, then use the left two lanes to turn slightly left to stay on Albertina Sisulu Road.
I just hope I'm not part of your camera crew now.
Why?
Use the left two lanes to turn slightly left to stay on Albertina Sisulu Road, Market Street.
Next thing I find myself on social media.
At least you're not doing crime.
Continue on Albertina Sisulu Road for 2
You're working.
I'm not allowed to do
kilometers.
Huh?
I do what you do.
Yeah, I just want to show my people, or people who are following me, the views of Joburg. Because I think by next month I'll be going to Cape Town. Cape Town, East London. So guys, kama mnavyoona hiyo ni hilo jengo hilo ni la limejengwa na makontena tu. Oh. Na hicho ni police station hiyo inaitwa GP. GP police station hiyo. One of the oldest police stations. Kwa karibu na hiyo reli kama mnavyoona. Nachangamka. By the way, I'm using Swahili. You know Swahili? You become, you don't want to talk.
I know Swahili.
You know Swahili? Oh, you've heard about it.
I
Okay. Yeah, we're in Bertrams now.
Look shy. Right.
Ah, you know, yeah, Mr. Eric, are you good?
Naam. Yeah, good man.
How do you feel the weather?
It's so good, so nice.
Really?
Yeah.
You still want a colored girl? Do you still
Yeah. It's my wish.
a colored one?
Yeah.
Yeah, my friend is looking for a colored girlfriend. Anataka shombe shombe, anataka mtoto wa kicolored. Kwa hiyo nitamtafutia alafu tutaona inakuwaje. But coloreds are good people. I like them.